Mwanamke feminine yoyote hatakiwi kuwa understanding girlfriend. Understanding girlfriend inaenda hivi. Mwanamume anakuja, either boyfriend, either mchumba, either nini. Naomba unisaidie 200,000, nitakurudishia, unatoa. Kesho nakuja 500,000, inazidi kupanda, milioni, hata kama inashuka 20,000, hata kama 10,000 unatoa. Kesho 20,000, kesho laki, 200,000, 500,000. Usijali mke wangu nitapata. Unaitwa mke wakati hujavishwa pete. Usijali nitapata tu. Mungu atatusaidia. Haya, unatoa. Hamna shida. Mimi leo leo nayo, kesho utakuwa nayo wewe. Sawa sawa. Unaenda mama, unapinda mgongo, understanding girlfriend. Nakuita understanding girlfriend. Unapinda mgongo, unajitoa mshahara wako wote, understanding girlfriend, unapeleka kwa mchumba, unapeleka kwa mume, unapeleka kwa nani? Kwa boyfriend. I say understanding girlfriend 2025. Futika mwisho leo tarehe 10. Futika kwa jina la Yesu. Usilete mambo ya aibu. Mafeminine hatuko understanding. Sikiliza, kila mtu ameumbwa na Mungu kwa kazi yake. Usitake kutufanya wewe ndo piara wa Mungu kivile. Hapana. Mwanamme lazima afanye kazi, alete chakula nyumbani, alete pesa, alete matumizi, aache kodi ya meza. Ndio kazi ya mwanamme. Ndio aliyopewa na Mwenyezi Mungu. Pewa kazi pale Adam, nenda kaifanye, kalima, kalima, kapiga kazi, kataja wanyama wote majina, kamaliza, Mungu akamhurumia, akasema huyu mzee atakufa. Ngoja nimpatie msaidizi Eva. Eva kazi yake haikuwa kwenda kutafuta chakula, ilikuwa ni kuzaa na kuongezeka na kumsapoti kwa mawazo na kumtia moyo, sio kutoa hela, sio kwenda kununua chakula, sio kulisha familia. Maana ma understanding girlfriend nyinyi jamani, mnatuchosha. Tena mnajichosha. Bora hata mimi naona ni vile tu kwa sababu naongeaga na wasichana wanalalamika sana. Mnajichosha, mnajizeesha. Mafeminine tangu na tangu na tangu hatoi hela yake. Ushakusikia Marekani wanasema my money is my money, his money is our money. Yaani pesa ya mwanamume ni ya kwetu, pesa ya mwanamke ni ya kwangu. Ndio maana yake. Nimefanya kazi, nimependa mimi. Kwa mfano mimi nafanya kazi, sawa? Sina mchumba, sina chochote. Nikaja nikapata mtu akanioa. Kazi yangu kama napenda kufanya nitaifanya, lakini sio lazima nifanye kwa sababu sio kazi yangu. Yaani nikishapata partner sio lazima nifanye kazi. Ndio kibibilia, sijajua huko kwingine wanafundishwaje. Lakini kibibilia ile kabisa ile ya Mungu, mwanamke hatakiwi kufanya kazi yoyote, anatakiwa akae ndani, aangalie familia, aangalie mume, aangalie watoto. Sisi tumeelewana. Sasa wewe understanding girlfriend, mshahara unaopeleka wote ndugu yangu, hata Mungu hujawahi kumpa hata fungu la 10, Mungu hujawahi kumpa mshahara hata limbuko Januari, useme Mungu hii Januari yote wewe chukua baba, kwani kitu gani? Hii 11 utanirudishia, hujawahi. Lakini pia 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 kwa boyfriend ushapeleka, kwa mume ushapeleka. Mwanamume anakuangalia anasema huyu mimi nitamnyoosha. Lakini tunashukuru Mungu kwa wanaume ambao mnatunyooshia ma understanding girlfriend. Kwanza popote mlipo, hebu kunyweni soda, mimi nitalipa. Au unasemaje? Kwa sababu yani imekuwaje wewe mwanamke kwenda kuingia kazi za wanaume? Mambo ya kutoa hela kwa mwanamume, unasolve matatizo ya mwanamume, sijui shangazi yake kaanguka kwenye mtaro, huyo ushapiga simu, shangazi, pole, ehe, mnaendeleaje? Kikao kinasemaje cha familia? Mwanamume ajui, huyo mama ushapita, ushatuma hela, sawa, Mungu akubariki. Mwanaume anakaa na kuangalia, unachukua hela zote unampa, Nampa, unamvumilia. Tuko tunapita kwenye kipindi kigumu cha umaskini. Jamani, Mungu atatuona, sawa. Unachukua mshahara wako wote mama, unapeleka. Unatoa mshahara wote mama, unajenga kwa mwanamume mama. Kimshahara chako hicho cha shilingi 200,000, 500,000, si milioni, chote kinaenda kwenye ujenzi wa nyumba yenu wewe na mume wako. Niko hapa teacher, nafunga dimba la New Year resolution. Yaani nachoka jamani mimi kuwa sapu, mnanichosha nyinyi watoto nyinyi. Kwa nini lakini? Kwa nini hamsikilizi vya mama yenu? Unajua watu wanasema asiposikiza ya mama atafunzwa na ulimwengu. Ulimwengu mimi ndo niko hapa kukupasha. Tunaomba understanding girlfriend, acha upuuzi, acha ujinga. Simamia majukumu yako kama mwanamke. Rudi kwenye Biblia, kasome wanawake wa Biblia. Wote hawajawahi kwenda sijui kufanya kazi wakamletea sijui ya Sha. Sasa hiyo hela yako, yani sasa sijui naanzia wapi? Mungu nirehemu mimi jamani, nisamee. Yani vile mwanamume anakuona unavyomsupport hivyo, anakuona wewe ni, Mungu anisamee, anakuona wewe ni mjinga, wewe ni wa pekee, yani mjinga wa kipekee, hajawahi kuwa na mjinga kama wewe. Si unanielewa vizuri? Yani nisikize vizuri, anakuona loser, anakuona una akili, na hiyo ni ukweli. Hata wanaume wakija hapa wataandika huna akili. Anakuona wewe ni wa kipekee, yani wewe ni mjinga alafu mjinga wa kipekee. Unajua kuna wajinga alafu kuna wajinga wa kipekee yani wa Alafu sasa vile atakavyokufanya kisha hizo hela zimeisha au zinakaribia kuisha, yeye akazipata sasa, akazinyaka, kwa sababu DNA ya mwanamume imeumbwa kufanya kazi, atafute hela, ndio kazi yake, usiingilie kazi hiyo, sawa eh? Sasa unapomsapoti za kwake zinakaa, akishakizikusanya akazikusanya akazikusanya zikajaa zikafika milioni 100, hata kama amekuzalisha understanding girlfriend, hata kama mna watoto sijui 200 huko ndani, hata kama yani, akishazipata kiwango cha pesa anachokitaka anaondoka kwa anaenda kuchukua mwanamke mwingine aliyekuwa anamtaka wakati hana hela. Yaani wewe umefanyika a bench, bend over, nipande ili nifikie malengo yangu. Yaani ndivyo wanaume wanavyowaza na ndivyo wanaume walivyo, na wanaume ni very selfish mamdogo. Wewe understanding girlfriend, sijui umetoka kuzimu ya upande wapi, sijui shetani amekutupia wapi huko ukadumbukia, akakufukia, ukawa mjinga wa kipekee kwenda kuchukua vitu vyako, nguvu yako, lulu yako ukamtupia. Hivi unajua wanaume wewe? Mungu nisamee. Mimi nasemaje, naomba tu nifike mbinguni wa kwanza nikae pale mbele. Niangalie Mungu akijaji wanaume. Basi mimi hata sina shida na wanawake tena. Akizipata tu. Hii ni hadithi ya kweli, muulize mama yako, muulize shangazi yako, muulize mama mkubwa, muulize dada zako watu wazima. Anaondoka, anaruka na wowote. Anaruka na yoyote. Anaenda zake. Kama wewe ulikuwa ni mweusi kama mkaa, anapenda watu weupe, anaenda kuruka na mweupe. Wanasema watoto wa 2000, anaruka na mtoto wa 2000, anaenda mjengea nyumba ya ghorofa. Au wewe unatolewa nje, huyo wa 2000 anakuja anaingizwa ndani, anakaa, ananunulia gari, anampandisha ndege. Mama umetoili. Umetoili mpaka Yesu Kristo anatamani ashuke akuchukue tu wewe tu. Wewe tu mjinga mmoja. Tunaomba kama wewe ni understanding girlfriend, kwa jina la Mwenyezi Mungu, hebu acha huu ujinga. Hela yako ni ya kwako, kakupa Mungu. Umeifanyia kazi, umepata bingo, ni ya kwako na Mungu wako na hao watoto wako uliowazaa. Mchezo umeisha. Tena na mamako kule nyumbani kama yupo na babako. Umemaliza. Hela ya mwanamume ni ya kwake, ni ya kwako na ya watoto wako waliokuzalisha. Yaani usiingie kwenye huu mchezo. Kulikuwa kuna Katarina zamani alikuwa, mume wangu mshahara umeingia. Na naomba niweke hii video mwisho. Kwa sasa hii hela nifanye nini? Nini mnataka uniambie mume wangu nipangieje? Hivi wale wanawake jamani bado hapo. Yaani usituaibishe 2025 ukarudia huo mchezo tena. Wenzako wanapanga foleni huku kwetu. Tunawashauri, wameshazalishwa, wameshaachwa, tunawasapoti, tunawasaidia, tunatafuta madonors, masponsors kwa huruma na kwa maombi na kwa machozi. 2025 tupunguzieni matatizo kwenye jamii. Fungueni hizo akili, akili zifanye kazi zaidi kuliko roho na mioyo. Acha kuwa understanding girlfriend, acha kutoa vitu vyako. Unatoa kila kitu mwanamume, unamuuliza kila kitu mpaka yani anakuona tambara bovu. Yani anajua huyu hata nikimpigia hello, sentence ya kwanza ni hello, hello baba fulani, yani anakusha kujua. Kwani usiwe mystery? Yaani mpaka anakuwaza na kufikiria. Hivi unajua machangudoa anafanya kazi kubwa sana. Changudoa yani mpaka mwanamume anamuwaza au mchepuko. Kuna kazi ya ziada anaifanya. Yaani hata ngoja unampa ashti ashti, yani unamuumiza kichwa mwanamke atakuwa anafanya nini sasa? Mbona amekaa kimya sana? Ngoja nimpigie, uko wapi? Ah, niko huku na nafanya hiki na hiki na hiki. Oh, jamani, yani unamuumiza kichwa. Ila mwenzetu wewe sio kwa mke bora. Proverb 31, Proverb 31. Proverb 31 woman ni mwanamke ambaye biashara ameinherit kwa mume wake. Rafiki alianza scratch, wafanya masiala rahisi. Either aliinherit kwa wazazi au aliinherit kwa mwanamume wake, alirithi kwa mzazi au alirithi kwa mume tajiri, akafundishwa kurani, akarani, ndo akasema she operates in logistic, ameoperate sijui kwenye nini, ameweza kuendesha. Ni mume amekuita njoo tusaidiane, but haimfanyi yeye ndo sasa ndo hela anapata na. Yaani mambo ya ajabu kwenye society ya kibongo sasa hizi watu yanafanyika mpaka huruma kwanza, vitu vinatia aibu. Tunaomba 2023, 25 understanding girlfriend, hebu mpotee kabisa, yani msi exist. Simamieni nafasi zenu za wanawake, fanyeni kazi kwa mipaka. Mambo ya kututia aibu huku mtaani hatutaki, tumechoka.
Tumechoka, mnasumbua kanisa, mnasumbua misikiti, sijui hii yote ni kwa sababu hamtaka kusikiliza wazazi. Wazazi waliwafundisha mkono wanawachelea mambo ya kizamani. Ehe, na sasa hizi wana mambo yao, mambo ya kizamani. Naambia wazazi wenu wana mambo ya kizamani, haya hayo ya kisasa yani it's too much. Yani umezaa na mwanamke wako, mmeanza sifuri, alafu mwanamke akajitoa ukamdanganya, alafu umezinyaka, umemsahau yule mama na watoto umeabandon, watoto wanaenda ustawi, watoto wanapotelewa mitaani, wanakuwa watoto wa mitaani, wewe umeruka na mchepuko, unakula raha. Raha jipe mwenyewe. Umeshasahau kuna mama ambaye aliinama, ukamkalia, ukasimama, ukapanda juu. Usisahau kusubscribe, kulike na comment na kushare kwa wengine. Somo gumu naweza nikalia kwa sababu mambo yanayoendelea huku mtaani hapana. Hata shetani mwenyewe nahisi uwaga anakaaga pembeni anasema, "Ai Mungu, watu wako au unaowapenda uliowafia msalabani. Hebu ona." Yaani ni wabaya kuliko hata mimi naitwa shetani. Na kushare kwa wengine. Darasa la feminine linaendelea WhatsApp. Njoo tujifunze pamoja. Hii understanding girlfriend jamani sio feminine na sio mpango wa Mungu. Tumalize tu hapo. Subscribe.